Good afternoon, good evening, good morning, wherever you are. Ni yule yule Uncle Simeon mnajuanga. Hey. Okay. Kuna kitu hapa nataka tuongelelee kidogo kama family. Something is very very serious because hii gari, hizi gari mbili ndio imebaki kazi kubwa hapa. Na we need to find a solution. Unajua idea yako na idea yangu na wengine tukiweka pamoja then tunakuja na solution. So what are the solution here? Mimi my idea inafanana na ile ya Ndolo jana. Okay. The thing is, sahi Fred at least amepata mama yake. Lakini kitu msidhubutu kufanya, msidhubutu kuacha mama baba mama Fred huko. Kama natoka atoke. Manake hapo kuna mashetani au wako na waganga wengi. Sasa kitu msidhubutu kufanya, msidhubutu kuacha hao huko, msidhubutu hata msidhubutu kuacha Sina Dave na Fred. Sita Sina David amebaki na Fred. No, hiyo mkiacha Sina Dave na Fred huko, hiyo sasa itakuwa kama tumefanya kazi but we didn't complete, we didn't complete our mission. Ndolo, hakikisha Fred ametoka hapo ndio mtoke. Same to Pastor Joshua, hakikisheni Fred ametoka hapo ndio mtoke, na msidhubutu kuacha Fred na Dave huko peke yao. Ma hiyo mtatamani kurudi tena. Sasa hiyo msithubutu kufanya. That was my topic. Tairi za gari zimechukuliwa. And whom do you think came up with an idea kung'oa hizo magurudumu? The person who came up with this idea ni huyu kijana msumbufu. Huyu ameweka uchawi ndani yake. This is the guy who came up with that idea. Huh? Yeye ndiye alikuja na hiyo tactics ya kutoa gurudumu ya hiyo gari. So what are the ways or what are the tactics kupata hii tires ama gurudumu? What are the tactics? Tactics number one, tuweke Mungu mbele, hiyo maombi number one. Number two, chukueni baba ya huyo, mwambie baba yenu tunaenda nayo, na mfunge na useme mnaenda nayo, ile ile tactics ya jana. Baba yenu tunaenda nayo. Baba yenu tunaenda na hata kama mtaleta gari ingine hapo, mjifanye mnamweka ndani ya hiyo gari, mnaenda na yeye daytime, mfunge, muweke kwa boot, eh? Wacha nikwambie, tafuteni gari ka Probox mulete hapo. Chukueni baba ya hawa vijana wawili daytime, funga kwa boot, na hiyo boot mfunike number plate. Kwanza funika boot ya number plate ya gari, funika hii gari mtakuja nayo. Kwani hizi gari zenu hazina pairs? Okay, I don't want to go to that. Kitu mfanye ya kwanza, tafuteni ka Probox mwingine mulete hapo, na hii deal ikuwe deal ambayo imepangwa vizuri. Mlete ile Probox, endeni moja kwa moja kidnap yule mzee, mfunge, mruhusu kwa boot. Haya, waambie tunataka gurudumu zetu za gari ndio tutoe baba yenu. Wakisaleta na hiyo gari toke hadi walete. Wakisaleta mufunge gari, kila kitu iko ready, muachie baba yao, mtoke na gari muende. Kwa hatujui hiyo gari wamefanyia nini, maybe wameharibu gari mbaya sana, lakini hiyo ndio tactics. Tafuteni ka Probox mlete hapo mchana na ufunge number plate mchana, shikeni baba yao, Fungua boot. Funga huyu jamaa baba yao, rusha kwa boot. Chukua vijana, mwambie tunataka gurudumu ya gari yetu na tairi ya gari yetu tunataka ndio tutoe baba yetu. Bila sivyo tunaenda na yeye. Ni kwa kitu serious. Manake hakuna mali mtaenda kuomba hizo matairi, wao ndio wameficha. Hao ndio wamezificha na wamejua mali ziko. Mkikazia huyu kijana huyu, mkimkazia mchukue baba yao mweke kwa hiyo buti ya gari. Najua wengine bado watanielewa. Tafuteni ka Probox. Piana hata 1 2000 tu. 2000. Huyu akuje na gari. Oh, mkisha kuja na hii gari, kuja na driver. Kuja na hii gari. It's just a mission for one hour imetosha. Mission ya one hour tu. Mission ya one hour imetosha. Chukeni baba yao, funga, rusha kwa boot. Sema baba yenu tunaenda nayo. Kama mtatutolea tire, baba yenu tunaenda nayo. Na hakikisheni bwana, wakati mnafanya hiyo, Mama Fred akuwe na security na Baba Fred. Wakisaleza hiyo vitu, basi fungeni hizo vitu, tokeni muende. That's the tactics peke yake. Toa baba yao mali mmeweka, mweke hapo, muache. Nyinyi mtokeni muende. That's the only tactics. Lakini bila hivyo mtaenda Nairobi bila gari, bila hizo tires. Fanyeni hivyo na I think according to me, wewe pia unaweza niambia idea yako, unaona tufanye wafanye nini, lakini that's the only safe idea. Otherwise, continue subscribing this YouTube channel so that any day, anytime I'll upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Uncle Simia. Thank you for watching.